Yaani unaposhukuru kwenye matatizo au changamoto unazozipitia, unamwonyesha kwamba Mungu, ulikonitoa ni pakubwa kupita hii changamoto ndogo ambayo ninaipitia. Kwa tupunguze manunguniko pale tunapopitia changamoto, tupunguze lawama, tupunguze kujikompea na watu. Baki na Mungu wako. Na jambo zuri, unapopitia changamoto, tenga sadaka yako, inenee, iombe, mwambie Mungu, ulinipa hii kazi. Hii kazi leo imeondoka kwenye mikono yangu. Lakini natambua uwezo wako, natambua nguvu zako. Najua Mungu unaweza kufanya kubwa zaidi ya hili. Shika ile sadaka, peleka madhabahuni, mwachie Mungu mwenyewe. Utakuja kutupa testimony kupitia kwenye hii page. Mungu ataenda kufanya vitu vikubwa na zaidi ambavyo hujawahi kuviona. Kwa hiyo unapopitia changamoto, punguza manunguniko, punguza malalamiko. Unaweza na usifike kwenye nchi ya ahadi kama wana wa Israeli ambao walishindwa kufika. Na hata kama Mungu akikutendea jambo, liwe dogo liwe kubwa, mshukuru. Yaani Mungu wetu ni kama baba zetu hawa duniani. Baba yako anapokufanyia kitu ukishukuru, au mzazi anapokufanyia kitu ukashukuru, unaona jinsi gani mzazi anapokuwa na shauku kukuletea kitu kingine. Lakini kwa mzazi anakuletea vitu, wewe ni mtu wa kulalamika, kunungunika, hutakuwa upokee zawadi. Likewise kwa Mungu wetu. Kwa tupunguze manunguniko, tuongeze zaidi kumshukuru Mungu katika yale ambayo tunayapitia. Tena inakuwa ni vizuri zaidi uongeze moyo wa shukurani katika changamoto, kwa sababu shukurani ni sauti ya imani. Yaani unamwamini Mungu, ambaye Mungu, hii changamoto si kitu, bado nina imani na wewe. Zije mvua, zije nini, bado nina imani na wewe. My dear, ukitaka kuvuka hapo ulipo, punguza manunguniko, anza kuishi maisha mengine. Kama wenzako wanaenda clockwise, wewe anza kwenda anti-clockwise. Utamuona Mungu. God bless you. Uwe na Jumapili njema. Ongeza shukurani, punguza manunguniko. Mungu atakutendea makubwa. Changamoto zako ni daraja.